Okay. Nachukua fursa hii mtazamaji na msikilizaji wa masaa haya, niweze kupata fursa ya kuzungumza nanyi kwa dakika chache.
Ongeza sauti.
Nadhania kwamba tutaweza kubarikiwa kwa jambo ambalo naweza tuweze kuzungumza tukiongozwa na Mungu, ili tuweze kujifundisha jambo kidogo kuhusu wokovu wetu na kuhusu Mungu ambaye tunayemzungumzia kwa wakati huu. Ningetaka kabla tujaanza tuweze kupata ombi ili tuweze kuanza kujifundisha. Nitapiga magoti ili niweze kupata ombi. Nakushukuru Mungu Baba yetu ishie mahali pa juu mbinguni. Ni asante kwa fursa hii na nafasi ambayo umetupea ili tuweze kuzungumzia mambo machache kuhusu wokovu wetu, na ili Mungu wa neema kwa mambo ambayo unaendelea kutufunulia sisi tuendelee kujihekimisha kwa ajili ya neema yako na tuweze kuanjalika kwa ajili ya ufalme wako unaofanya haraka sana. Tuongoze kwa kila jambo. Mimi mtumishi wako mdhaifu, unitumie kama chombo chako cha kazi ili ninene yaliyo mausia yako ya mbingu, na nikupitia kwa njia ya Mwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Tunapo ingia siku ya leo ama fundisho la siku ya leo, bado ningeweza kutaka tuweze kujifundisha. Nafurahia sana kwa ujumbe ambao tunaendelea kujifundisha katika wakati huu wa mwisho, ambao ni wa kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Ijapokuwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 4 inasema bado kunao waitao miungu wengi. Kwa hivyo tunapozungumzia Mungu wa pekee wa kweli, ikiwa kuna watu ambao wako na hiyo miungu ambayo ni wanadhania ndiyo miungu, pia wao wanaweza simama na waseme ya kwamba wao ndio wa pekee wa kweli. Kwa hivyo lakini sisi tunapozungumzia Mungu huyu wa pekee wa kweli wa Biblia, ni Mungu mgani? Ni vizuri kumueleza tuweze kumuelewa na tunaweza mfikia kivipi huyu Mungu wa pekee wa kweli ambaye tunazungumzia kwa maandiko. Kwa maana iko iitwayo miungu katika dunia, iko mingi ambayo inaitwa miungu, lakini Mungu wa Biblia ambaye tunamzungumzia ni mgani, ambaye tunaweza jivunia ni kweli tuseme ya kwamba ni Mungu wetu? Hili jambo kila wakati limekuwa, kila wakati Mungu anataka watu waweze kujidhihirisha. Inafika wakati anataka watu waweze kumjidhihirisha yeye ni yeye, watamtumikia ama watamtumikia miungu ingine. Kwa mfano, Musa alipopanda kule mlimani akakaa, alikuta wana wa Israeli wamejiundia miungu mingine ya Wamisri. Na kwa hivyo ilimbidi Musa awaambia kwamba sasa wajigawanye vikundi viwili, waweze kusema wanataka ule Mungu wao ambao wanataka, ama ni Mungu wa pekee wa kweli ambaye amewatoa huko nchi ya Misri akawaleta jangwani, na alikuwa bado anawasimamia huko jangwani. Kwa hivyo vile vikundi vilipojigawanya, wale waliokunja pande ya Mungu ndio Mungu sasa wakawapa nguvu ya kuangamiza mbale wale waliomkataa Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hivyo hilo ni jambo linalojirudia kila wakati. Pia tunaposoma katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wa pili, tunaona Yoshua pia wakati walifika Kanaani aligundua watu wako na hiyo shinda bado. Na kwa hivyo akawaambia kwamba, tunaposoma hiyo mstari wa pili nasema, Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Kwa hivyo tunaona pia Joshua ama Yoshua anakumbusha watu wana wa Israeli ya kwamba mababa zao walikuwa na miungu mingine na walikuwa na abudu miungu mingine, kama vile sisi hata sisi tulizaliwa mababa zetu pengine wakiamini miungu mingine. Kila tribe inasema ya kwamba iko na Mungu wao. Lakini sasa hiyo miungu ya mababa zetu, kama sasa tunaona kwamba Yoshua anawaambia kwamba Mungu wa mababa zenu mliokuwa mnaabudu hapo zamani ama mababa zenu walikuwa na waabudu. Lakini akawaambia sasa imefikia wakati mtake kujua ni Mungu gani mnaabudu. Mtarudia hiyo miungu ya mababa zenu. Kwa hivyo sasa kila mtu amepewa fursa saa hii. Aidha urudie miungu ya mababa zenu ama Mungu wa pekee wa kweli. Ili Mungu jambo analolitaka kwenda kulikusudia katika dunia ama ambalo anataka kulitengeneza kulifanya katika dunia, watu wenyewe wawe wamefanya uchaguzi. Na ndiposa ujumbe huu unakuja wakati unaofaa ili tumjue Mungu wa pekee wa kweli ni nani na tunaweza kumfikia kivipi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunaposoma pale chini tunaona ya kwamba katika kitabu cha mstari wa 14 nasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Huyo ni Yoshua, anawapanga vizuri. Mtatumikia hao miungu ambao ni wa Amori, ama mtamtumikia miungu ya mababa zenu, ama mtamrudia Mungu wa kweli ambaye amewaongoza huko mahali mmetoka. Kwa hivyo pia nasi tumepewa hiyo fursa kwa wakati huu. Tumchague Mungu wa pekee wa kweli, kwa maana iko yote itoa miungu na kila watu wanataka kuinua Mungu wao waone ni Mungu gani. Lakini at the end of the day Mungu wa kweli ndiye mambo yake yatakayofanikiwa. Kwa hivyo tunapozungumzia Mungu wa pekee wa kweli, ni lazima tuweze kujua Mungu wetu anakaa namna gani, ama Mungu wetu tunayemzungumzia maandiko tunaweza kumfikia kivipi. Maandiko yanasema mambo yake tukitaka tunatafuta kwa maandiko ama tunatafuta katika kitabu chake. Ako na kitabu ambacho ni Biblia. Unaposoma katika kitabu cha Isaia 34 mstari wa 16. Anasema kwamba ako na kitabu ambacho ni Biblia ambacho tunaweza kumtafuta kwa hicho kitabu. Habari zake ziko kwa hicho kitabu. Mungu wa pekee wa kweli. Na watu wanajua kwamba kuna miungu mingine mingi ambayo watu wanatumikia katika dunia. Kwa mfano, unaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 20 mstari wa 2, kuna kisa hapo tunapewa cha Ahabu. Wakati siku moja aliletewa barua ya kwamba kuna watu wamepanga vita na yeye. Hebu tuweze kupata kusoma tusikie. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 20 mstari wa 2 nasema, akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli. Tuanze hapa nje tuelewe ni nani. Basi Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwapo wafalme 32 mmoja pamoja naye na farasi na magari, akakwea akausuru Samaria akaupiga vita. Akautuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadad, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyo mfalme alimthreaten Ahab na akapanga vita na yeye. Lakini unaposoma hiyo chapter yote vizuri, tunaona walipofika wakati wa vita, Mungu alimpigania Ahab vizuri sana, kwa maana Mungu wa mbinguni hakuna wakati amewahi shindwa. Lakini pointi yangu haikuwa hapo. Pointi yangu ilikuwa wakati walishindwa vita, kwa maana walipigania kwa milima, walisema ya kwamba huyu ametushinda kwa sababu Mungu wao ni wa milimani. Wametushinda kwa sababu Mungu wao ni wa milimani. Tuwapeleke mahali tambarare, mahali ambapo hapana milima, tuone tutawashinda, kwa maana Mungu wao ni wa milimani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba siku wakati walipanga vita tena, hawakutaka waende wapiganie milimani, juu walijua ati Mungu wa Israeli ni wa milimani. Lakini walipopiga vika mahali tambarare tena wakapigwa. Wakaona sasa ni aidha wafanye amani na wao, kwa maana wameona Mungu wao ni mkuu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu wetu si wa milimani, Mungu wetu si wa mahali pamoja.
bali Mungu wetu ni wa dunia nzima. Anasema katika kitabu cha Zaburi, Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wake wa 7, anasema 139 mstari wa 7 anasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningetoa bawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kwa hivyo tunaona Mungu wetu ambaye tunazungumzia si wa milimani, na Mungu wetu tunayezungumzia si wa baharini, na Mungu wetu tunayezungumzia si wa mito ama nini, ni Mungu wa kila mahali. Kila kitu chochote kiko duniani kiliumbwa na yeye. Pia nasi tu viumbe wake, vyake, tu viumbe vyake, na kwa hivyo sisi tunamtumikia Mungu ambaye ndiye mkuu katika dunia nzima na katika mbingu, kila mahali. Sasa huyu Mungu, na pia namesema katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 22 kuteremka, anasema ya kwamba kwa maana Mungu wetu ni roho na anatafuta watu ambao tunaambiwa, anaanza pale anasema ya kwamba kuna wakati utafika ambapo mtaenda katika Yerusalemu ama katika mlima ule kuabudu. Kwa maana sasa Mungu wetu si wa ule mlima na si wa ule nini, bali Mungu wetu ni mkuu kushinda hivyo sasa. Na kwa hivyo inatubidi tuweze kumwabudu kwa njia ya roho na kweli. Tunaposema na roho na kweli, ni lazima tujue ya kwamba tumwabudu katika kweli. Penye amejifunua kwa maandiko, tusiongezee mambo yetu. Tumfunue, tumwabudu venye amejifunua na venye ametuelezea. Mungu wetu ni wa maajabu sana, kwa maana anaabudiwa venye yeye ameelezea, si vile wewe unafikiria. Na anasema ibada ya kweli katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 23, 22 na 23, anasema ya kwamba yeye anaabudiwa venye ameelezea aabudiwe, si vile unavyofikiria tu uabudu venye unataka. Ukiabudu venye unataka, hiyo ni ibada yako. Na Kaini ndiyo maandiko yanasema ya kwamba hiyo ni ibada yake, aliabudu vyenye anataka, si vile Mungu alikuwa ameelezea. Kwa hivyo ibada ijapokuwa ni nyingi, Mungu huyo wa kweli amepeana njia yake ya kuabudiwa. Na ni Mungu aliye na mpango. Unajua saa hii dunia saa hii tuko nayo, wanaabudishwa Mungu ambaye ni confused ama wa confusion. Kila kitu ni confusion. Kila kitu ni confusion, confusion. Ibada, nyimbo, confusion. Maombi, confusion. Kila kitu ni confusion. Lakini Mungu wetu ni wa mpango. Mungu ambaye tunasema katika maandiko ni Mungu wa mpango. Na ndiposa unaona hata wakati alikuwa anaumba, anaanza asubuhi kuumba, ikifika jioni masaa ya kazi kuisha, anamalizia na anaendi kulala. Kwa nini hakuendelea? Ni kwa nini Mungu ambaye tunasema alifanya hivyo ili tuwe na mpango hata sisi kama yeye vile alivyo na mpango. Kwa nini Mungu hakusema vitu vyote kwa siku moja ziweze kuwapo? Kwa sababu Mungu ambaye tunasema ni Mungu wa mpango. Mungu tunayezungumzia ni Mungu wa mpango, na ibada zake zote zinastahili kuwa na mpangilio ambao ni wa mbinguni. Na pia maandiko inasema hivyo katika kitabu cha Wakorintho, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, hebu tusome Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 33 na pia mstari wa 40. Inasema kwamba mstari wa 33 inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hivyo Mungu si Mungu wa machafuko, ni God of order. Mstari wa 40 inasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Order. Kwa maana Mungu wetu ni wa order, na ndiposa alipanga mambo yote. Unaona mpangilio, mpangilio na kila kitu duniani. Hata ukiangalia, kwa nini hakuchanganya mambo? Maji iko makando vizuri, kila kitu kiko kando vizuri. Kwa maana Mungu ambaye tunazungumzia si wa machafuko, ni God of order. Kwa hivyo jambo la kwanza la kudhibitisha Mungu wetu ni mgani, ni order yake, ni Mungu wa mpango. Na anahitaji tuweze kuwa na mpangilio hivyo hata katika kumwabudu. Tumuulize, unahitaji kuabudiwa kivipi?
Tunasoma katika kitabu chake, ndiye anatupea utaratibu wa kuabudu. Unajua sasa siku hizi hata kuna mahali nilikuwa na tafakari na shindwa. Sometimes huwa tuna react kana kwamba ni sisi tunaokoa Mungu, si Mungu anatuokoa. Na sisi na unajua tunastahili kujua kwamba si sisi tunajiokoa, si sisi tunajiokoa na si sisi tunaokoa Mungu. Mungu ndiye anayetuokoa. Mungu ambaye tunazungumzia wa kweli, ambaye si wa milimani ama mahali fulani. Mungu wetu ni wa dunia nzima, dunia yote ni yake. Na jambo la kushangaza ni ya kwamba Mungu hana kikundi ambacho anataka kiokolewe. Hiyo ni dhana nyingine ambayo dunia wanasema, Mungu amepanga watu ambao atawaokoa. Hapana. Maandiko inasema kama vile Mungu alivyoupenda ulimwengu katika kitabu cha Yohana 3 mstari 16. Akamtoa mwanawe pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo hakuwa ni watu wote, yeyote yoyote yule atakayemwamini. Shida ni wewe utakayekataa kumwamini. Shida ni wewe utakayekataa kuamini ukweli wake ambaye amefunua. Wewe ukikataa ni wewe umejipoteza, si yeye. Si wewe amekukataa, ni wewe umemkataa. Na pia katika kitabu cha Wakorintho, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 4 anasema ya kwamba yeye hutaka watu wote waokolewe na wapate kujua yaliyo kweli. Sasa mtu ambaye anataka watu wote waokolewe na wajue yaliyo kweli ni mtu ambaye amechagua kikundi fulani anataka kiokolewe. Yes, anaweza kuwa na kikundi fulani ambacho amekijulisha ukweli, lakini hajakijulisha ukweli iwe monopoly ama iwe ni yao ukweli. Hapana, ni ukweli hiyo iweze kusambazwa katika dunia, watu waijue hiyo kweli, waokolewe wote. Na pia katika kitabu cha Petero wa kwanza 3 mstari wa 9 anasema ya kwamba tunaweza dhania kwamba amekataa kutimiza mambo ambayo aliweza kuahidi, lakini ametulia hivyo kwa maana anataka watu wote waweze kufikia toba na kuokolewa. Sasa mtu ambaye anataka mambo kama hayo, kwa nini tukatae wokovu? Kwa nini tukatae nafasi hii ambayo Mungu ametupea ya kujua ukweli na kumjua Mungu wa pekee wa kweli? Tuachane na miungu ya mababa zetu, tuachane na miungu ya milimani, tuachane na miungu ya majini, tuachane na miungu ambayo kila mahali watu wanatumainia miungu yao. Jambo lingine ambalo ningetaka tuweze kuzungumzia, tunaweza kumfikia huyu Mungu ni kivipi? Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu huyu wetu ambaye tunayemzungumzia alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini kuna kitu kilipotea mwanadamu alipoanguka dhambini. Na kile kilipotea ni ile tabia ya uungu ambayo mwanadamu alikuwa amepewa na Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 29. Mhubiri 7 mstari wa 29 inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu, righteous, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Kwa hivyo mwanadamu Mungu alimuumba akiwa righteous, ambaye ni mnyoofu, ambaye ako na tabia ya mbinguni. Lakini kwa kutamani kuwa kama Mungu, unajua shetani alituingiza katika the same problem ambayo aliifanya mbinguni. Juu yeye alitamani kuwa Mungu. Pia Adamu aliwaambia mtakapokula hili tunda mtakuwa kama Mungu, mtakuwa kama miungu. Kwa hivyo alituingiza the same problem ambayo kwa maana nao wakatamani ni kweli, si nitakuwa independent, nitakuwa kama Mungu, nitakuwa kama Mungu, ni mimi najitegemea. Hiyo ni shinda ambayo pia saa hii dunia inaendelea kuingia. Watu wanataka kuwa watu wa independent. Mtu anafanya venye anataka. Ni kama Mungu, yeye akae kama Mungu. Na hiyo shida ilianza na wazazi wetu wa kwanza, na ndio imetufanyisha hii mashinda yote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwanadamu alipoanguka dhambini na kupatwa na hiyo shida, kuna kitu kilifanyika. Isaia 49, Isaia 59, Isaia 59, Isaia 59 mstari wa pili nasema, Isaia 59 mstari wa pili nasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata kusikia.
Kwa hivyo tunaona maovu yetu yalitufarakanisha na Mungu, yakatutenganisha na nani? Na Mungu. Kwa maana Mungu ni mtakatifu na sisi sasa tumechukua njia nyingine, sasa tukatenganishwa na, lakini hakutuacha hivyo, alitutengenezea daraja ya kumrejea tena. Na kuanzia pale tena sheria ingetuokoa. Mungu ange tena, mwanadamu angeasi sheria, alafu tena Mungu akuje amwambie fuata hii, ukifuata hii utanirudia. Ingebidi kwanza kitu kingine kiweze kutolewa ambacho ni daraja, kiwe mfano sasa ambao tunaweza kuchukua mfano kutoka kwake. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba kuanzia pale unaposoma Isaia 66 tunaambiwa ya kwamba righteousness yetu ama utakatifu wetu ukawa kama nguo ambayo imeraruka. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye kuanzia pale anaweza sema ni mtakatifu. Kuanzia wakati mwanadamu alianguka dhambini, hakuna mtu ambaye anaweza jigamba kuwa ni mtakatifu isipokuwa mmoja tu ambaye ni Yesu, ambaye hakufanya dhambi. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaia 64 verse 6 inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama majani na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati mwanadamu alianguka dhambini, tulikuwa sasa nguo yetu imekuwa chafu, haiwezi kaenda mbele za Mungu. Na kwa mfano, unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 9 na 10, tunaona Adamu alipojiundia ile nguo yake, kwa maana alipogundua ako uchi akajiundia nguo yake yeye mwenyewe, kama vile watu wanavyojiundia nguo wanadhani zitawapeleka kwa Mungu. Wengine wanajiundia nguo kwa kuhubiri, hata wanahubiri uongo, wanadhania watapata nafasi ya kuingia mbinguni kwa sababu ya kufanya hivyo. Wengine wanaiba yes, lakini wanatoa hizo fedha ama wanasichukua, wanapata fedha kwingine wanazitoa, wanadhania hiyo ni njia nzuri ya kuingia mbinguni. Adamu naye alijitengenezea nguo yake ya majani, akajitengenezea nguo yake, akadhania hiyo itamkumbalisha kusimama mbele za Mungu. Lakini aliposikia sauti ya Mungu, dhamiri yake ikamwambia hii nguo haitasimama mbele ya Mungu. Akajificha na alipoulizwa na Mungu, kwa nini umejificha? Niko uchi. Kwa nini alisema ako uchi na ako na nguo? Si alijitengenezea nguo? Kwa maana alijua ile nguo haiwezi kusimama mbele za nani? Hadi wakati Mungu alimuita, Mungu akamtengenezea nguo. Kwa hivyo haki yetu, hatuna haki yetu sisi inaweza kutusimamisha mbele za Mungu. Lazima tukubalie haki ambayo Yesu Mungu mwenyewe alitoa. Kwa hivyo Mungu tunayemzungumzia wa pekee wa kweli, atuambii kila mtu atafute haki yake tuende kwa yeye, hapana. Haki yake yeye ndiye anatupea. Hata wakati Abrahamu aliambiwa aweze kutoa mwanawe, tunaona Mungu ili aweze kumfundisha jambo hilo, Mungu ndiye alijitolea kile kinachotolewa. Akamwambia hapana, nitolee ile. Kwa maana pengine angemtoa mwanawe angejigamba ya kwamba ndiye amejiokoa ama ndiye amejitolea kafara yake mwenyewe. Na ndiposa unaona unapofanya kivile sivyo mapenzi ya Mungu, ni kana kwamba unataka kujifanya kwa yeye ndiye unajiokoa. Mungu anaposema hivi nawe unafanya hivi, wewe ndiye unajiokoa. Wewe ndiye unajiokoa. Unataka kumuonyesha kwamba mimi wokovu ambao umetoa ama hiyo njia ya kujiokoa mimi umetoa, mimi si hiyo nataka kufuata. Nataka kufuata yangu na ni mimi nitajiokoa. Sasa kama Abraham angemwambia hapana, sitachukua ile kondoo, nitaendelea hivyo nilikuwa na tumeongea, nitaendelea na mtoto, nitamtoa. Sasa hiyo ingekubalika. Ndiposa maandiko inasema katika kitabu hicho cha Samueli wa kwanza 5:15 mstari wa 22 na 23 inasema, kwa maana kutii ni bora kuliko kutoa kafara. Mungu anataka ibada ya kutii. Sisi ametutolea mambo yote na ametupangia kila kitu. Kile tunahitajika tu ni utiifu. Kukubali kafara iliyotolewa ya Kristo, kukubali njia ambayo tunaelekezwa na Yesu kupitia kwa maandiko. Hiyo tu. Huko kwingine ni kwake ndiye atatupigania. Hiyo vita ingine ni yake, tusijali hiyo mambo mengine. Kutii. Aidha ametuambia tupitie kwa maji, tupite, yeye anajua venye tutapita. Si ndiye amesema? Yeye amesema tupite kwa milima, ndio tunastahili kufanya hivyo. Si ndiye amesema? Si anajua mahali tutafika na tuteremke vizuri na tufike mahali tunaenda.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika kitabu cha Yeremia 13 mstari wa 23 tunaambiwa kwamba Yeremia 13 mstari wa 23 inasema hivi. Inasema sorry, Yeremia 13 mstari wa 23 inasema, je, mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo nanyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Tunaona mkushi hawezi akajibadilisha, na pia chui hawezi akajibadilisha. Na ikiwa hawezi, pia nasi hatuwezi kutenda mema sisi tuliozoea kutenda mabaya. Ni lazima tukubali ile kafara Mungu alitoa yeye mwenyewe. Si kafara ya mbuzi, si kafara ya kondoo, kwa maana hiyo mambo yaliisha. Sasa tunamtegemea Yesu ndiye aliyetolewa kafara ya mwisho. Na maandiko yanasema ya kwamba ile kafara yoyote inatolewa sasa ya mbuzi na kondoo ni mashetani yanatolewa. Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20, inasema makondoo yote inatolewa sasa ni mashetani, na hataki tuweze kushirikiana. Hebu tuweze kuisoma. Siambiwe ni mimi nimeweza kusema. Korintho wa kwanza 10 mstari wa 20 inasema, sivyo lakini vitu vile wavitiavyo sadaka wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani, hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Kwa hivyo hatuwezi tukategemea tena makafara, tukitoa hizo ni zetu kama vile Kaini alitoa. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana tunaona ya kwamba maandiko inasema, Yohana wa kwanza, ya kwamba Kaini alikuwa wa yule mwovu. Kwa nini Kaini alitajwa kuwa yule mwovu? Kwa maana alikaidi vile Mungu alisema, akafanya kinyume, yeye akatenda mambo yake, akawa wa yule mwovu. Pia nasi tunapokataa kufanya mapenzi ya Mungu, automatically tunakuwa wa yule mwovu, ikiwa tumekataa kufanya vile Mungu anataka. Unajua kuna kushindwa na kukataa. Unaposhindwa unamuomba Mungu akusaidie. Unapokataa unakataa hata ukiwa na uwezo wa kumwambia muomba Mungu akusaidie. Unakataa, unasema sitafanya hivyo. Unajua kuna kwa mfano kama watu wale waliokuwa kule nyikani wakati waliwekewa nyoka ya shaba, wakati walikuwa naumwa na nyoka, kuna watu walikuwa nakataa, sitaangalia, japokuwa naambiwa niangalie nipone, sitaangalia. Kwa hivyo pia unapokataa ukweli, wewe unadhihirisha kwamba uko tayari, wewe ni wa yule mwovu na uko tayari kuangamia. Lakini unapokubali ukweli, unaonyesha kwamba ijapokuwa wewe kwa uwezo wako hutaweza, unamwambia Mungu nisaidie, na atakupea msaada wa kukuokoa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kujiokoa. Na kwa hivyo ndiposa tunasema ya kwamba maandiko yote yanatufunulia njia pekee ya kumfikia Mungu. Sasa kwa sababu siwezi nikajiokoa na siwezi nikajitakasa, ndiposa Mungu anasema ya kwamba ana njia pekee ambaye alitengeneza ya kumfikia. Na hiyo njia ni gani? Ni kupitia kwa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, ambaye aliweza kutolewa ili tunapojipeleka kwake, tunapogundua shida zetu kupitia kwa kusoma maandiko ama kujua sheria. Ninapogundua kwamba sitendi jambo hili, napeleka huo mzigo kwa Yesu. Anasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 na 29, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Chukueni nira yangu, ambaye nira ya Yesu ni gani? Ni ya upole na ya unyenyekevu. Yeye unajua alijinyenyekeza. Mwanadamu alipokuwa anang'ang'ana afanane na Mungu, Yesu yeye anajinyenyekeza, anaacha uungu, anakuja duniani. Kwa hivyo hiyo ni tabia ya uungu ya kujinyenyekeza. Anakuja to the lowest kututafuta hapa chini. Lakini sisi tunataka kiburi kama cha shetani, kujiinua mpaka tuweze kuinua mpaka kuinuka zaidi ya Mungu. Lakini Mungu anataka sasa tujishushe tuweze kuchukua tabia yake. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29 inasema Mungu alimtoa mwanawe ili tuweze kufananishwa na mfano. Kwa hivyo Yesu ni example nzuri. Anachukua kwanza maovu yetu na pia ni example ya tujifundishe sasa kwake. Tuweze kuchukua hiyo tabia yake. Na hiyo tabia yake ndiyo gate pass ama ndiyo ya kuingia mbinguni, ndio Ndio nguo vazi peke yake ambalo litakalo kubalika mbinguni. Hakuna mtu atakayeingia huko na tabia yake mwenyewe. Tabia ya Yesu ndiyo itakayoingia nayo. Kwa hivyo Mungu tunayemzungumzia ako na mpangilio wote wa mambo yote. Mungu ambaye amepanga mambo yote na wokovu wetu, na sisi tunamuokoa Mungu, ni Mungu anatuokoa. Na ujumbe unapokuja, tunapokubali, si kusaidia tunasaidia Mungu, ni sisi tunasaidika, kwa maana kuna makusudi ambayo Mungu amekusudia kufanyia dunia, na tutajiepusha na hayo kwa kukubali njia ambayo pekee ameunda kwa ajili ya kutuokoa, ambayo ni ya mwanawe Yesu Kristo. Sasa kuna maswali mengi ambayo yanaulizwa na watu. Tunapomkubali Mungu wa pekee wa kweli na tunapokubali kafara aliyoitoa katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 25 inasema tunapokubali mkubali na kukubali hiyo kafara aliyoitoa, tunaondolewa dhambi zetu zote zilizotangulia. Kwa hivyo dhambi zote zilizotangulia zinafanya nini? Zinaondolewa. Saa hii watu wameingizwa katika shida kubwa, wanaambiwa baba zenu kuna wakafanya mambo ambayo walifanya, kuna mababa zenu ancestors zenu walifanya. Kwa hivyo ili hizo dhambi ziondolewe, hizo asihitaji kanisa, asihitaji mambo ya Yesu, hii pengine utoe kafara ya kondoo fulani. Hiyo ni uongo na ni uongo. Kwa nini? Maandiko yanatuambia kwamba Yesu anatuondolea dhambi zote zile zilizotangulia. Kwanza maandiko inasema vizuri. Tusome ingine usikie. Katika kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wa 18 inasema, inataja kwanza zile tulizorithi kwa mababa zetu. Inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo. Kwa hivyo katika dhambi zile zote tulizopata kutoka kwa mababa zetu, tulikombolewa kutoka kwa hizo. Kwa hivyo hakuna mtu anastahili tena kuja kukufanya tena mateka akurejesha kwa hizo vitu, ati tutoe hii tuweze kurejea, tuweze kuwa na amani. Na amani ya nani? Mnakuwa na amani na nani? Mungu anasema ili tuweze kuwa na amani na yeye, ni njia moja tu ya kuwa na amani na Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Warumi 5, hebu tusikie tunastahili kuwa na amani na Mungu kivipi? Warumi 5 mstari wa kwanza na pili nasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Tuwe na amani kwa nani? Kwa Mungu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Kwa hivyo tunapata amani na Mungu kupitia kwa Yesu, si kupitia kwa kondoo. Hata saa hii nitoe kondoo 100 ama 1000, pengine nitakuwa na amani na dunia. Mambo mengine tunashirikiana nayo, tunakuwa na amani na dunia. Yes, dunia utakuwa na amani nayo, lakini utakuwa pakuwa na amani na dunia, ujue wakati wa mapigo na wakati wa shida itakayokuja, hautakuwa na amani. Kwa maana watu wale wenye walikataa kujenga safina, si walifurahia, si walijenga manyumba yao, si walifurahia na wakawa na amani wakifurahia mambo yao. Lakini wakati wa gharika ilipoingia, ile amani yao ikaisha. Wale waliokuwa hawakuwa na amani wakawa na amani, ikawa ni imegeuka sasa. Kwa hivyo tunapokataa kafara ya Mungu ambaye alitoa ni ya mwanawe Yesu Kristo, automatically tunaingia katika shinda ya kutokuwa na amani na Mungu. Na heri kuwa na amani na Mungu kuliko kuwa na amani zingine zozote zile. Kwa hivyo tunapomwendea Mungu tunapata neema, tunapata kitu kinaitwa grace, mercy. Mercy, kuna difference ya mercy na grace. Neema na rehema. Hebu tusome kitabu kinaitwa Waibrania 4 mstari wake ni wa 16. Tusikie hizo vitu viwili vikitajwa hapo. Inasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia 16, sorry. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiyo vitu viwili vimetajwa hapo. Tunapomkaribia Yesu tunapata kitu kinaitwa rehema. Rehema ni mercy.
Tunapopata hiyo mercy, tunapewa grace. Grace sasa ni kutuwezesha katika safari. Kwa hivyo anatupea nini? Msaada katika safari ambayo ni grace sasa. Grace ya Mungu ni gani? Ni neno lake analiweka ndani yetu. Na hilo neno linatusaidia kufika mahali tunatakiwa tuweze kufika. Kwa hivyo tujue kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa Kristo Yesu ambaye Mungu aliyemtoa. Na ndiposa tunasema ya kwamba ujumbe wa wakati huu ni wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtoa. Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtoa. Jambo lingine, Mungu huyu tu anasema watu wake wanakuwa identified kwa mambo mawili, ama tunawajua kwa mambo mawili. Ufunuo 12, 14 mstari wa 12 inasema ya kwamba tunawajua kwa kutii amri za Mungu na imani ya Yesu, si kumwamini Yesu. Unajua kuna different ya kumwamini Yesu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu, makanisa yote kwa dunia nzima wanasema wako na imani, wanamwamini Yesu. Lakini wanamwamini Yesu, lakini wanafanya mambo yao. Kwa sababu kuamini Mungu mtu si lazima ufanye venye anataka. Naweza kuamini yeye na kuamini, lakini sitaki kufanya venye unataka. Lakini imani yako nafanya venye unaamini. Nafanya imani yako kama vile unavyoamini. Kwa hivyo nafanya vile wewe unavyoamini. Nafanya kama wewe, nakaa kama wewe, na kuamini na nina imani kama yako. Kwa hivyo kuna difference ya kuwa na imani na mtu na kuwa na imani ya mtu. Na wengi saa hii wako na imani na Yesu, lakini Yesu ni Mwokozi, lakini hawana imani yake. Wanapokuwa na imani yake, umemkubali kuwa Mwokozi na kiongozi ama the Lordship yake. Lakini unapokataa imani, unapokataa kuwa na imani yake, unamaanisha kwamba wewe umemkubali kama Mwokozi, lakini si kiongozi. Yaani ni wewe ni Mwokozi, umeniokoa yes, lakini kujiongoza na mimi nitajiongoza. The Lordship yake umekataa. Na maandiko inasema ya kwamba ndiposa tunaona mambo mengine kama for example, Mungu ako na ishara ambazo ameweka zingine nyingi ambazo anasema ya kwamba hii ni ishara ya kuonyeshana ya kwamba watu hawa ni wangu. Na tusipoweka hiyo ishara inadhihirisha sisi si wake katika imani. Nilikuwa naguzia mambo hayo tu kidogo kidogo tuweze kuangalia. Kama Rahabu aliambiwa kwamba ili akubalike ya kwamba ahadi imetoka kwa Mungu, ni lazima aingie kwa nyumba, na atakapoingia kwa nyumba aweke ribbon nyekundu ya kudhihirisha kwamba ni Mungu alimemwambia. Angesingeweka hiyo, amekataa maagizo, kwa hivyo asingeokolewa. Pia nasi tumeambiwa ya kwamba ile nyumba tunayoingia ambayo ni pumziko kamili ni Yesu mwenyewe. Ni lazima tuwe na imani ya Yesu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na imani ya Yesu na kuonyeshana tumemkubali kuwa Lord, our Lord. Ni lazima tutii amri zake. Tunaelewana? Ni lazima tutii amri zake ambayo ikiwa ni kama hiyo red ribbon. Na hiyo amri nayo ina kitu kingine ambacho kimeinuliwa ambacho kinaonyeshana ya kwamba ni ishara kamili ambayo ya kuonyeshana tumemkubali kama ndiye anayetutakasa. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 20, Kutoka 31, Kutoka 31 mstari wa 13 inasema, Kutoka 31 mstari wa 13 inasema, kisha nena na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtashika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Kwa hivyo hiyo ni ishara, the red ribbon, ambayo inaonyesha kwamba tumemkubali huyu ambaye ndiye wa kweli na ndiye ambaye njia pekee, na tumeingia katika nyumba ambayo ndiyo pumziko kamili. Sasa tunaweka hii ingine ikiwa ni ishara ya kuonyeshana kwamba tumeingia katika pumziko la kweli ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hivyo tunapokataa mambo haya mawili, kuwa na imani ya Yesu na kushika amri za Mungu, tunadhihirisha kwamba tumekataa the lordship ya Kristo. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kutubariki Mungu aweze kutubariki kwa ajili ya mambo ambayo tumeweza kuzungumzia, na nadhania kwamba imeweza kutusaidia, na tukiweza kupata nafasi tutaweza kuzungumza mambo mengi mengi ambayo Mungu ataweza kutusaidia. Na kwa haya machache Mungu aweze kutubariki tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Mungu Baba wetu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni asante kwa fursa na nafasi ambayo umetupea na umetukirimia. Tumenena machache ambayo msikilizaji ama mtazamaji akiangalia aweze kumsaidia aweze kuyaelewa, na ili tuweze kukaribia Mungu wa pekee wa kweli, na ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako unaofanya haraka sana kuja. Jina lako litukuzwe. Saidia huu ujumbe uweze kueleweka katika dunia nzima, na ili Mungu wa neema tuweze kurejea katika njia zako za kweli, na ili Mungu wa neema tuweze kuimarika katika imani na kujiandaa kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo tunayemtumainia anakuja upesi. Kaa nasi nikupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.